Inanisumbua sana.
It really bothers me.
Ndio napenda kusegamia mimi.
I love to lean on something.
Sana nikigusa naona kama iko inatembea.
And now when I touch this, it's like it's walking towards.
Amen.
Amen.
Mimi sikumalia mjini, kumalia mpori unajua tena.
And you see, I don't know these things.
Amen.
Amen.
Mimi pia mjini kujifunza tu, kishazoea.
These things are new, so yeah.
Amen.
Amen.
Mbele ya yote ninakushukuru Mungu.
Before anything else, I would like to thank God.
Namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema.
I thank God because He's good.
Namshukuru Mungu kwa kazi anafanya na maisha yangu.
I thank God for everything He's doing in my life.
Kuna wakati nakuwa nikijiangalia
Sometimes when I look at myself,
nasema ni Mungu tu.
I just say it's only God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usiku ya leo
This night,
nilifikiria miaka 5 iliyopita nyuma,
I thought about the things that have passed.
niliangalia madeni vende huko vende
I was looking at the year 2022.
juu, nilikuwa naangalia picha ambayo wako wananiombea mkanisa,
I was looking at the picture where they were praying for me in the church.
nikajiangalia na leo,
And I look myself now.
mpigie Mungu wangu mikono.
Clap your hands for my God.
Kuna kazi kwa amefanya.
Because He has done great work for me.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna vingine hata ukielezea watu hawezi wakachukua na ile thamani kubwa kama huo Mungu alitendea.
You know, sometimes you can tell people the things God has done for you, but they cannot take it as special as you know what God has done for you.
Amen.
Amen.
Kuna wakati najiangaliaga, nakumbuka kuna wakati mmoja wakati tungali wadogo
Sometimes I look at myself. Some past time when I was still a child,
tulikuwa tunakimbiza magari.
we were driving little cars.
Unaona baba wa shoferi alikuwa kule Afrika bana, ukisha mtu tu kazi ya kugari, anaweza kila ashakuwa president.
And when you hear someone who is in a country like this, you feel like they are already a president or something.
Jamani, nilipiga kofi. Haleluya.
Amen.
Alinipiga kofi machafu.
And they slapped me on my cheek.
Lakini usiku nikafikiria leo natembeza gari yangu.
But now I'm not driving my own car.
Nikasema hakika huyu ni Mungu kweli.
I say it's only God that done this for me.
Unajua kuna kitu mtu anashuhudiaga kwamba ni michezo.
You know, sometimes you see someone testifying, you feel like it's a play.
Lakini wewe mwenye kile kitu unaona uzito wake.
But you can see the deeper of that thing.
Haleluya. Nikafikiria nikasema hakika ni Mungu.
I just think, I say, really God.
Sababu angekuwa Mungu kama vile gari nazikimbiza tu kwa walingana mimi wakati wanazikimbiza waguse tu kugari tu.
Because if it was not God, I don't know where I could be at this time.
Lakini sababu Mungu ni mwema, ndio anajua future yetu.
But God is good. He knows our future.
Sasa usiogope, tuko na Baba.
Let us not be afraid because we have a Father.
Amen.
Amen.
Hapana baba wa kimwili, baba ambaye anatenda.
Not a physical father, but a father who is present.
Sababu babangu wa kimwili angeniuzia gari.
Because maybe my parents will not buy a car for me.
Naye anayo. Haleluya.
Amen.
Naye anashangeniuzia na yeye ana.
How could they buy my car if they don't have a car?
Lakini tuko na Baba mbinguni ambaye ana kila kitu.
But it's only the God in heaven who's doing everything.
Ndio maana namshukuru Mungu sana sababu ni mwema ndani ya maisha yangu.
That's why I thank God so much, because it's good in my life.
Kwa kazi kubwa anafanya usiku vile mchana, namshukuru Mungu zaidi.
When I look everything He has done for me, I just thank God.
Amen.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa sasa leo kuvala buka ilikuwa sasa ndoto kwangu.
Sometimes
Kuvala buka re.
to wear something good, it was something that it was like a dream.
Ilikuwa sasa ni ndoto kwangu.
It was like a dream for me.
Lakini Rosa mwana akaimba, unaona kama maono.
And now I'm singing like I see as a vision for my life.
Na hiyo nyimbo nilikumbuka, kumbe ndivyo ulivyo.
But that's how you are now.
Piga Bwana mikono.
Clap your hands for God.
Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu akisema hakuna anaweza kataa.
If God says something, nobody can say against it, against him.
Unajua siku ya kumshukuru zaidi Mungu.
You know, it's good to thank God so much.
Usiku nilala nyuma kukumbuka makubwa Mungu ametenda.
Last night I slept so late because I was thinking about the greatness of God in my life.
Haleluya. Nilikuwa naangalia jinsi nilikuwa na leo, nasema hakika ni Mungu.
I was looking at our walls, I just said it's only God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na Mungu zaidi zaidi.
I thank God so much and so much more.
Yaani sijui niseme ya shukrani niko nazo kwa Mungu leo.
I don't know what I can say before the Lord.
Nilifikiria sana sana.
I just thought so much.
Na rafiki yangu alikuwa ananiambia hivi, unaona miaka 10 iko mbele itakuwaga eh.
And sometimes I go to tell me, in 10 years, how will I be?
Mimi nilikuwa na moyo ndugu yangu hizo ni kama ndio waga mbio mimi. Juzi nilikuwa namwambia mimi kuoa sio sahi kabisa.
I told people like me to get to marry someone is not now.
Tu nilikuwa naambia mimi peke nalala kwanza kumurabu.
Because I looked before I was sleeping on the floor.
Kujifunika yangu ni adabu.
Just to think about my life, it was just suffering.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo namshukuru Mungu sababu
But now I thank God
kazi amefanya maisha yangu ni kazi kubwa zaidi.
for the work He's doing in my life is so much greater.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa jinsi najiona leo.
I thank God how I see myself today.
Saa zingine ningekwambiaga unisalimie ungeitikaga.
Maybe sometimes I go, you couldn't even greet me.
Hapo tunaona ni michezo, kumbe ni ukweli.
You just think it's a play, something funny.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Mpigie Bwana mikono kwa shukrani zangu.
Clap your hands for the Lord.
Tutazungumzia neno kidogo ambayo mnalijua zaidi.
We are going to speak a topic that we all know.
Simushaga nisikia sana na tushaga niongea sana, au sio mara ya kwanza.
We have speak of it so much more. Maybe you have heard it so much, so much somewhere.
Haleluya.
Amen.
Lakini natamani tunitege tu sikio yako tu kidogo tu
I will just please ask you to carefully hear my words so we can speak this word.
tupate kuzungumza hii neno. Naweza kusaidia wewe na mie pia.
A word that's going to help you, you and I.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tutazungumzia neno ambalo linasema mtu wa nne,
We are going to speak about the fourth man.
ama kwa wote wasema mtu wa pili.
Or maybe you can say the second person.
Amen.
Amen.
Mtu wa nne.
The fourth man.
Theme yetu ya leo ni mtu wa nne.
Our topic today is the fourth man.
Kwangu nasema mtu wa pili sababu ni kwa mwenyewe,
By myself, because I'm only myself, I will say the second person.
lakini kichwa yetu zaidi ni mtu wa nne.
But our topic today is the fourth man.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Daniel
We are going to read the book of Daniel,
sura ya 3,
verse 3.
tutaanza mstari wa kwanza utashuka ambao utakuwa na muda.
We're going to start verse chapter 3 from verse 1 until going down. We're just going to continue reading.
Amen.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
We read in the name of Jesus.
Mimi naanzia hapa mstari wa 24, lakini wewe ambao utakuwa na muda unaweza kusoma kushuka.
I will start from verse 14, but at your own time you can go home and read Daniel chapter 3, verse 1 until the end.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu wakiwa wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi nawaona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule mtu wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mlango wa ile tanuru lililokuwa linawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunazungumzia habari ambazo zinajulikana sana.
Here we are talking a story that we know.
Msoma Kiingereza juu ya mimi.
So we're going to read. So we are going to read Daniel chapter 3 from verse 23 to 26. It says, "And these three men, firmly tied, fell into the blazing furnace. Then the king Nebuchadnezzar leaped to his feet in amazement and asked his advisors, 'Were not there three men that were tied up and threw into the fire?' They replied, 'Certainly, Your Majesty.' He said, 'Look, I see four men walking around in the fire, unbound and unharmed. And the fourth man looked like a son of the gods.' Nebuchadnezzar then approached the opening of the blazing furnace and shouted, 'Shadrach, Meshach, and Abednego, servant of the Most High God, come out, come here.' Amen."
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako mtu wa pili.
Tell your neighbor the second person next to you.
Huu mtu wa pili ambao tunaongelea siku ya leo,
Who is the second person we are talking about?
kwa Shadraka, Meshaki na Abednego alikuwa mtu wa nne,
For Shadrach, Meshach, and Abednego, it was the fourth man.
lakini kwetu sisi tunaongelea mtu wa pili.
But today we are going to talk about the second person.
Haleluya.
Amen.
Ama tukijihesabu mtu protokoli tuambie hesabu ndio tutajua tutamtia huyo mtu wapi,
And if we count here, we don't know where we will put that person, like which place we're going to put that.
kwa sababu walikuwa watatu ndio akasema mtu wa nne.
Because that person was the one added, that's what they say is the fourth person.
Huyu Shadraka, Meshaki na Abednego
This Shadrach, Meshach, and Abednego, I think everyone knows them.
kila mtu anawajua, ni watu ambao wanajulikana zaidi, sababu wanajulikana katika Biblia sana,
They are people really famous in the Bible because their story is spoken in the Bible.
sababu siko mwalimu na ugusa vyote hapa, nenda juujuu.
I'm just going to talk a little bit the shallow things on top.
Huyu Shadraka, Meshaki na Abednego,
This Shadrach, Meshach, and Abednego,
wakati panakuwa vita katika mji wa Yerusalemu, wakawachukua mateka wakawapeleka katika Babeli,
when there was a war or a battle in Jerusalem, they took them to Babel.
walikuwa na watumishi wa Mungu,
They were servants of God.
walikuwa wanamtumikia Mungu, walikuwa vijana ambao walikuwa wanamuogopa Mungu,
They were serving the Lord. They were youth and they were fearing God.
ambao walikuwa wanajua nini ambayo Mungu anaamuru kwao,
And they knew what God wanted for them.
nini wanahitajika wafanye kwa ajili ya Mungu.
And they knew what they have to do for God.
Haleluya!
Amen.
Sasa Babeli ilikuwa ni mji ambayo walikuwa wanaabudu masanamu zaidi.
Now they were in a country where they were worshiping so much idols.
Sasa wakati wanapeleka kule, walikuwa wakimwomba Mungu.
So when they were going to pray to God,
Unajua, mara mingi Mungu kawaida yake ni kuinua.
for God, like the purpose of God was to lift people up.
Amen.
Amen.
Kawaida ya Mungu wetu kazi yake ni kuinua.
The work of God, He loves to lift things up.
Sasa wale ambao walikuwa wanatumika pamoja, walikuwa wanaabudu miungu, wakakuwa wanaona Shadraka, Meshaki na Abednego zaidi wako wanaenda wanainuka,
So for the people that they were, so they were seeing that Shadrach, Meshach, and Abednego were lifted up.
mpaka walikuwa wanajiuliza watu wanafanya nini ili wakuwe hivi.
And now the people around them, they were asking, who are these people?
Haleluya!
Amen.
Siku moja mfalme Nebukadneza akajenga sanamu yake,
Now one day the king Nebuchadnezzar just made his idol.
akasema watu wote waiabudu ndani ya mji,
And he told everyone in the country to worship that idol.
na mtu ambaye hataabudu ile sanamu
And the person who will not worship that idol,
watakuwa katika tanuru ya moto.
they will be thrown in the furnace of fire.
Haleluya!
Amen.
Naenda polepole juu ya mtafsiri wetu ashachoka sana.
I'm going slowly because of the interpreter.
Kwanza Mungu akubariki.
Amen.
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 Unikumbushe siku ya nne na kupatia za maziwa.
Thank you.
Amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Ambao walikuwa akaijenga ile sanamu,
And he put an idol there.
ikatolewa amri watu wote waiabudu ndani ya mji,
And he told everyone in the country to worship it.
kwa sababu Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wanamtii Mungu wa mbinguni.
Because Shadrach, Meshach, and Abednego, they were fearing God.
Haleluya!
Amen.
Ni watu ambao wakiendelea hivyo watakuwa wakubwa zaidi katika mji huyu.
Because they knew there were going to be greater people in that country.
Nasema kila siku unaona ulimwengu wa giza uko na macho makubwa kuliko sehemu tuko kiroho.
Sometimes in the spiritual world, the people were greater than others.
Mchawi kosa jua kesho yake utakuwa aje, maisha anaanza kupiga vita mapema.
And they know how to do the work before even you see with their own eyes.
Haleluya.
Amen.
Ulimwengu wa giza unajuaga kesho yako itakuwa aje.
The spiritual world know what your tomorrow looks like.
Wakishaona kesho yako itakuwa aje, wanaanza kupiga vita kabla ile kesho haijafika.
And they know if tomorrow you can fight the battle without you knowing.
Ndio Shadraka, Meshaki na walikuwa wale watu walikuwa wanajua kama watu walikuwa wanamuomba Mungu zaidi katika huu mji.
And the Shadrach, Meshach, and Abednego, people were like worshiping God in that country.
Mungu atawainua zaidi, watakuwa juu kuliko sisi.
And God gave them up.
Wakaleta mashtaka kumwambia mfalme,
And Shadrach, Meshach, and Abednego, they told the king.
kuna watu ambao waabudu sanamu yako.
Oh, sorry. So some people that country, they want to tell the king that there's some people don't worship the idol.
Amen.
Amen.
Mfalme akatoa amri,
And the king gave a law.
kila atakayekataa kuabudu ile sanamu
Anyone who not worship the idol,
watamtupa katika tanuru la moto.
they will be thrown in the furnace of fire.
Wakachochea moto.
And they really lighted up the fire.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amri ilipotolewa ilikuwa amri ya moto zaidi.
It was just a great law that everyone had to follow.
Unaona ile amri ya corona?
And that's law, you don't see
Sisi tulikuwa Burundi, tulikuwa na tabu. Sisi tulikuwa Burundi, tulikuwa na problem.
it. In back Burundi, we had a problem.
Hapa mlikuwa sawa.
Here it could be good.
Sisi tulikuwa Burundi, tulikuwa na problem.
In Burundi, we had a problem.
Yaani wakiongea tu kuredio corona ilikuwa watu 1000 Australia.
They say if you have 1,000 in Australia,
Utaamka polisi zipo mbarabara, hakuna wa kupita.
and that day nobody can pass on the road.
Yaani ilikuwa moto moto, hapo alikuwa na mkasho ya ile nani. Unakusha tu kitabu galarizi mkasho siku tatu.
If you don't give the policeman $1,000, they can take you to the prison.
Kwa polisi waliulizaga, hii Mungu unafanya, mbona ukapiga watu bure nini? Mshaona corona kwa ni sheria ya nchi wa.
Sometimes I ask the policeman, say, why are you doing this? And they say it's because of the problem of the country.
Haleluya. Hiyo amri nayo ilikuwa moto moto zaidi.
And that was something happening.
Ilikuwa moto, yani mfalme akaitoa, ilikuwa amri ilikuwa kali zaidi.
And that furnace in the fire, fire in the furnace was so much greater.
Na mpaka mara nyingi unaona wakati bahari na wale ambao wanaendaga asubuhi wanaendaga na ile bahari.
And people were seeing that.
Sasa ile amri ilichukua wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wanamuomba Mungu,
And Shadrach, Meshach, and Abednego took the time to praise God.
ikawapeleka wakawatupa kwenye moto.
And they took it. And they put them in the fire.
Haleluya.
Amen.
Sasa temetu pene iko ni mtu wa nne.
And our topic today is the fourth man.
Sasa walipotoa watu watatu, moto ilikuwa moto mkali zaidi, ambao ukiingia tu hivi tu
There were three people. And the fire was so much. And if you go just inside of it, in 2 seconds you'll be finished already.
sekunde mbili ulishaisha. Sasa watu wale watu watatu.
And they were thrown three people.
Amen.
Amen.
Unajua nguo ya mweupe kumoto, unajua sinakuwa hata kuza kidogo utashi inaonekana ishalungula.
You know when you just go into the fire, that little thing you feel burned.
Amen.
Amen.
Sasa wale watu watatu
And now they were thrown to three people.
wakasema haya, watu tunawakomesha.
They said, we are now finishing these people.
Jinsi walikuwa wanamwabudu Mungu wao, tuone kama Mungu atawaokoa sasa.
Because they didn't want to worship our idol. Let's see who is their God who can save them.
Jinsi walikuwa wanamwabudu Mungu wao, tuone kama Mungu atawasikia sasa.
See how their God will save them.
Jinsi walikuwa wanajivunia Mungu wao, tuone sasa Mungu wao ni nani.
Because they wanted to know who was their God.
Jinsi walikuwa wanasema Mungu wao atawaokoa, awaokoe sasa.
They wanted to see who is their God who can save them.
Kisha watupa kwenye ziwa la moto, Mungu afanye nini awaokoe?
So they threw them in the fire to see which God will save them.
Amen.
Amen.
Walipoangalia wakuna wale watu
And when they looked up, they see those people.
wako vile vile waliwatupa.
They are still the same people how they were thrown in the fire.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakiangalia wale watu moto wako vile vile.
And they looked at the people in the fire, they're still the same people.
Wakiangalia wanatembea hao.
And they see the people in the fire that are walking around.
Wakasema hapana, haiwezekani, ni aje?
They said, this is not possible. How?
Amen.
Amen.
Wakamwita mfalme, mfalme njoo, njoo, njoo.
And they called the king, King, come.
Mfalme akaenda.
And the king come.
Wakamwambia mbona tumekuwa watu watatu, tunaona wako wanne ndani, wanne ametoka wapi?
They said, we thrown three people, now we see four people.
Haleluya. Mfalme alipochungulia akaona wako wanne.
And now the king looked up, he saw four people Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kila mtu katika maisha tunamhitaji mtu wa pili au katikati.
Everyone that I believe is second person.
Kila hatua tunayopiga tunahitaji pakuwe mtu.
Every time you walk around, you have to have third person.
Kila tunapotembea tunahitaji pakuwe mtu. Ndio maana utakuwa sawa, kuna ajali nataka kufanya ajali, lakini kuna ule mtu ambaye anasimamisha.
Every time you are going around, you have to have second person. Because that person is going to be there to stop things around for you.
Unataka mtaosha watu waligongana pale.
You can see someone do an accident there.
Unapita huko sawa.
And you can have an accident there and you just pass through out there.
Ama wewe unatoka wengine wanakuja kuungana nyuma yako.
And you don't even see the one behind you.
Kuna mtu tunamhitajia.
You have someone who's protecting you.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Maana Biblia inasema hivi, Bwana akiwa upande wetu na atakuwa juu yetu.
That's what the Bible says. If God is for us, who can be against us?
Bwana akiwa upande wetu na atakuwa juu yetu.
If God is for us, who can be against us?
Sasa huyu Mungu alikuwa upande wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
So this God, he was on the side of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Ndio maana Mfalme Nebukadneza hakukuwa na mamlaka juu yao.
And that's why the king didn't have any power over them.
Ndio maana moto hakukuwa na mamlaka juu yao.
And he didn't have the power over them.
Ndio maana washitaka hawakukuwa na mamlaka juu yao, sababu kuna mtu alikuwa upande wao.
Because they have God. Because God was on their side.
Sio baba yako, sio mama yako, sio mama yako, ama sio baba yako, hapana.
It is not your father or your mother, no.
Amen.
Amen.
Sababu ukiangalia walikuwa Shadraka walikuwa ngali wa vijana.
And if you look when they were still youth, young guys, they still have parents.
Maana walikuwa ngali na wazazi. Amen.
Amen.
Sababu kama mie singali na wazazi.
It's like me, I don't.
Walikuwa vijana kama sie.
They were like youth like me.
Lakini walikuwa na wazazi.
And they have parents.
Sasa huyu yule anasema wanne si wazazi wao.
And now the fourth man is not their parents.
Yule wanne ni mfalme wa wafalme ambaye alishuka akasema, ni mimi ambaye nilitokea Musa katika moto nikamtuma Misri kuokoa taifa langu.
The fourth man is the King of Kings. Who came for Moses? Who came for Moses to save his people?
Sasa hii moto haina nafasi kwangu.
And it's the one come for his people.
Sikia, walikuwa wamevaa makanzu zao, walikuwa wanatembea tembea, wanatembea tembea tu katika pige Bwana mikono.
They were wearing their robes. They were walking around. They were walking around. Clap your hands for God.
Unajua moto alikuwa alichochea siku ngapi, pastor?
You know how many times they furnace for 7 times.
Siku 7. Tena moto ambao sio wa kawaida, yaani ilikuwa ni moto wa kuunguza adui. Unajua moto wa kuunguza adui sio moto wa kawaida.
That furnace fire was not something normal, it was really much.
Amen.
Amen.
Katika hatua zetu tunazozipiga za kimwili, za kiroho, tunamhitaji.
In every step, physically and spiritually, we need him.
Tunamhitaji.
We need him.
Ambia rafiki yako tunamhitaji.
Tell your neighbor, we need him. We need him.
Mlamushe huyo wako hapo, huyo mwanalala hapo.
Wake up the one who's sleeping.
Naye namhitaji pia.
You need him.
Amen.
Amen.
Naye namhitaji.
You need him.
Tunamhitaji sote, tunamhitaji.
Every time we need him.
Amen.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema, sitawaacha mayatima, nitawaletea msaidizi, ambaye yule msaidizi ndio mtu wa pili ambaye tunatembea naye.
That's what Jesus said. I will not leave you orphans. I will give you a helper. And that helper, who is the one we are walking around with.
Kwa sababu kama yuko yule msaidizi, maana tuko yatima, na tuko yatima tunakuwa wanyonge, yaani hatuna nguvu, hatuna pa kukimbilia, hatuna msaada, lakini tuko na msaada.
Because if we have that helper, if we don't have that helper, we are orphans. And we can't do anything. We don't have any strength. We don't have anywhere to run to. We don't have any help. But now we have a helper.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfalme akasema tumechukua watatu,
And the king said there were 3 people.
huyu wanne ametoka wapi?
Where does the fourth man come from?
Lakini sikia mfalme alisema, sikia, nilipenda sana.
Just hear the king. I love how the king responds.
Huyu wanne wako katikati yao.
This fourth man among them.
Ukisi mfalme namuona, jinsi mimi namuona,
Then the king said, like the way I see him, the way I see him, it's not a normal person.
jinsi mimi namuona, sio mtu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Jinsi nilimuona, sio mtu wa kawaida.
As I see him, it's not a normal person.
Wako na sura kama, haleluya, wako na sura kama ya Mungu fulani hivi, ako na sura kama ya Yesu Kristo hivi, ako na sura, piga Bwana mikono.
He has a face like, he has a face like the Son of God. He has a face like Jesus Christ. Amen.
Kisha akawaita,
And then he called them out. He called them out.
akawaita.
Najua kila mtu anamtaka jina lake.
You know, everyone has their names.
Na Mungu anajua majina yetu.
And everyone, God knows our name.
Haleluya.
Amen.
Problem ni hiyo kama tunataka jipanga ya hii siku, jue kuna tatizo.
The problem is we now give ourselves personal names.
Haleluya.
Amen.
Wakawaita Shadraka, Meshaki na Abednego, njoo.
And they called them Shadrach, Meshach, and Abednego, come out.
Amen.
Amen.
Walipotoka, wakati waliwaangalia, ona watu, sisi tuliwatupa ndio kisi wako.
And when they came out, people look at them. These people, the way we put them inside, that's how they are like, they still be.
Ona nguo zao.
Look at their outfits.
Ni nini?
What happened?
Wale washitaka mko wapi?
And they say, who are the people?
Saa zingine poka mchezo humu.
And they say, these people have something.
Saa zingine hii moto haikuwaka mzuri.
Maybe they have a good God.
Wale washitaka mko wapi?
Those who say something bad against them, where are you?
Wale washtaka kuwatupa ndani.
And they put the enemy inside of the furnace.
Ushasikia macho nyama nguruwe sasa kwa ile mafuta kisina inatoaga nani?
Have you heard how the barbecue sounds when it's on fire?
Wakati ile ile tunataka mshiri, unaijua ile tunataka mshiri.
I don't know the thing is called bushiri.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukisikia unasema kwenda kwa choma nyama pale.
If you hear, you know that they are doing barbecue there.
Walipowatupa mule wao wakalungula hapo hapo.
When they put their enemy inside, they were burned at the same time.
Sikia, mfalme akasema kuanzia leo.
And they say, from now on.
Pale chini ukisema kuanzia leo, huyu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, huyu Mungu wa Horebu, huyu Mungu, sikia, huyu Mungu leo, Bwana asifiwe.
And they say, from now on, the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, the God of Horeb, this God today, amen.
Huyu Mungu wa Horebu leo ndio Mungu utakayemwabudu.
The God of Horeb is the God that we need to worship.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Wale washtaka wakakufa hapo hapo.
The enemy died at the same time.
Akasema huyu Mungu wa Shadraki,
And they said the king of the God of Shadrach, the God of Shadrach, the God of Meshach, the God of Abednego.
huyu Mungu wa Shadraki, huyu Mungu wa Meshaki, huyu Mungu wa Abednego.
Amen.
Hatuko pamoja kosa.
We are not together maybe.
Huyu Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego,
The God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
hii leo, hii leo, ambia jirani yako sio kesho, sio kesho.
Today, from today, tell your neighbor it's not tomorrow. This is not tomorrow.
Ambia jirani yako sio kesho, hii leo ndio Mungu utakayemwabudu.
Tell your neighbor it's not tomorrow. From today is the only God we need to worship.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa huyu mtu wa pili akiwa upande wako, huyu mtu wa pili akiwa upande wako, hata magonjwa yainuke aje,
Because if the second man is on your side, if the second man is on your side, even the sickness come to you.
kitu kitakupatia kama kuna mtu wa pili kwa upande wako,
Nothing can come to you when you have someone next to you.
kitu ambacho kitakufanya ujue kama kuna mtu wa pili kwa upande wako.
What can make you know that you have second person next to you?
Kuna mgonjwa wako unaumwa ungali mzima leo, lakini kuna mtu aligonjwa nyuma yako akakufa.
You may be alive today, but someone can be sick and die at the same sickness.
Haleluya!
Amen.
Utajiona kuwa mgonjwa zaidi, lakini kuna mwalimu nyuma yako sasa ni marehemu,
You can be now sick, but now you can be healed
sababu tuko na mtu wa pili.
because you have someone. The second person.
Hata tupe kwenye moto tutatoka.
When even you pass through the fire, will come out.
Yohana walimtupa kwenye moto, alikuwa na mtu wa pili alitoka.
Because you have the second person, you'll be able to come out.
Iko sababu nisikii. Yohana walimtupa kwenye moto.
If you put in the fire,
Unajua ngunguru walikuwa walijaza mafuta.
you know when they put the furnace, ignite the furnace.
Tunajua mafuta si wote.
Amen.
Tunajua mafuta zinakuaga.
We know how the oil can be.
Baitie kumoto zaidi kisha wakutie ndani.
If they put the oil in the fire and then put you inside of it,
Unaona hata ile miguu ya kukukitia mafuta zinakuaga hivi.
you can see even when you put the chicken in the oil,
Sasa na ile mafuta ni ya kidogo.
and that oil is just a small example.
Mafuta alikuwa ametupa Yohana.
And now they put them inside of a furnace.
Mafuta alikuwa ametupa Yohana.
They put them in.
Na ujuzi nendanga wapi?
You can have something and you don't know where they go to.
Lakini pasipo ule mtu,
But when you have that person, amen.
haleluya, pako ule mtu, hata ulimwengu kuya kuchukua,
If you have that person, even Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Ndio mtu ambaye tunamhitaji ndani ya maisha yetu.
And that's the person we need in our life.
Tunakumbuka hata wakati wa kumtupa Danieli kwenye tundu la simba.
You know when they put Daniel in the lion den,
Kuna mtu ambaye alitangulia kufunga vinywa.
someone came to close the mouth of the lions.
Kuna mtu ambaye alitangulia kufunga.
There was someone who came early to close the mouth of the lions.
Ndio maana ushaga tunatoka, tunaamka asubuhi.
And that's why when you woke up in the morning, you and God just come before you.
Kuna mtu anatutangulia. Tunaporudi kuna mtu tunarudi naye.
And there's someone who come you come home with.
Kwa sie sio virahisi.
And those things is not just normal.
Unajua ulimwengu wa giza unapiganisha ulimwengu wa giza.
You know when you're about to fight with the darkness,
Ulimwengu wa giza unapiganisha ulimwengu wa nuru.
the world of darkness fight with the world of light.
Ndio maana sisi tunamhitaji ule mtu ili nuru yetu iangaze zaidi.
That's why we need that person so our light can shine through.
Tunamhitaji ule mtu ili nuru yetu iangaze zaidi na zaidi.
We need the second person so our light can shine more.
Tutakapotoka nuru tuangazie.
We need that light to shine for us.
Tutakaporudi nuru tuangazie.
We need that light to shine for us.
Ili makundi atakapokuja ikute nuru.
So when the darkness comes, they found the light.
Na nuru si mwingine ni Yesu Kristo.
And our light is Jesus Christ.
Piga Bwana mkono.
Clap your hands for God.
Amen.
Amen.
Walikuwa walinyima simba siku 7 zikuli.
And they made the lion to not eat for 7 days.
Amen.
Amen.
Siku 7.
7 days.
Najua njala siku moja si wanadamu.
You know, if you stay hungry for one day,
Kuna kijana walikufa Amerika na njala.
there are some youth died in America because of hunger.
Tena hiyo sio alikufa na njala Amerika, kijana mdogo miaka makumi mbili kama na ngapi.
Just a young child, 12 years old, died with hunger.
Wanamwambia kula, unaenda kunywa kwanza pombe.
And they told him to eat, but he said, I would rather drink alcohol.
Wanamwambia kula, unaenda kunywa pombe.
He said, they told him to eat, but he said he'd rather drink alcohol.
Alikunywa pombe zikakuwa za mingi, akafika usingizi na kaliendea hemo
He drank so much alcohol that he died in his sleep.
bila kukula. Watu wanaenda kupima, utanisha ni njala.
And when they examined him, they found out because he was so hungry.
Sasa simba zilikuwa siku 7 zikuli.
So now lions will stay 7 days without eating.
Unajua zilikuwa na njala ya namna gani?
You know how much hunger those lions had.
Unajua zilikuwa na njala ya namna gani?
They were really hungry.
Yaani walikuwa wanajua tukimtupa Danieli tu, yaani watamalizia juu juu.
And they said, so they told him they put Daniel in the lion den, they will finish him.
Kumbe mipango ya kumalizia juu juu ni ya kumwinua juu juu.
And they said, we will finish him just from up.
Kama kuna mtu anamsikia, tupandishe mikono juu.
If someone understands this, lift up your hands.
Walikuwa wanataka kumtupa Danieli, simba zitamkulia angali yulu.
They told him they put Daniel inside, he will be finished.
Sasa kumbe kuna mtu ambaye alitangulia
But they didn't know someone came before Daniel.
akaambia zile simba, mimi ni ndugu yenu,
And he told those lions, I am your God.
mimi ndio nimewaumba kwa rafiki zangu, na huyu mwenye anakuya naye ni ndugu yetu, ni umoja wetu, ni taifa letu, ni kabila letu.
I am your creator. And be my friend. And this person coming is also our friend. It's one among us. It's our nation. It's our tribe.
Yaani apiga Bwana mikono.
Clap your hands for God.
Danieli alipofika simba zikamwambia, kumbe ni wewe bwana.
And when Daniel came inside, the lion said, oh, so it's you.
Yaani zilimwona zikasikia zinashiba na zikamgusa hata.
So when they saw Daniel, they were just good and relaxing.
Amen.
Amen.
Mfalme Dario akamwita Daniel, Daniel akasema uishi milele.
And the king called Daniel, as you still there? Daniel said, live forever, my king.
Vinaendeka haya.
How is it?
Siku 7.
7 days.
Na tunamtuma na anaitika.
And you call the person is still responding.
Wakasema hapana.
They say no.
Daniel, mfalme uishi milele.
They call Daniel and say, King, live forever.
Haleluya.
Amen.
Muujiza gani?
They say, what's happening?
Unaweza tukua na ule mtu.
Because you have that person.
Ukikuwa na ule mtu, unaweza utaviona maisha yetu ambavyo wengine wanatafuta kwa nguvu, sisi tunaipata kwa urahisi.
If you have that person, you can have a life that when people seek so much harder with Christ, but you can find things easier.
Baba, usiwatoe ulimwenguni,
In the world that we are living,
bali walinde
and it's still protecting with the enemy.
na yule mwovu. Amen.
Amen.
Tunamhitaji yule mtu.
We need that person.
Tunamhitaji ili tuishi salama.
We need that person so we can live safe.
Tunamhitaji ili maisha yetu yawe ya amani.
We need him so we can
Tusimame dakika 2 tumuombe Mungu.
Let us all stand up.
Tusimame tumwambie mtu wa pili tunamhitaji maisha yetu.
Let us all stand up so we can pray.
Tusimame. Tuwe wima si wote, tuwe wima.
Let us all stand up, please.
Tuwe wima si wote, tuwe wima.
Let us all stand up.
Tuwe wima, mwana analala yote muamshe asimame.
The one who's sleeping, please wake them up.
Huyo mtu tunamhitaji.
We need God.
Sio mimi ama mchungaji, tunamhitaji kanisa lote.
It's not for me or the pastor to pray for the church.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tuwe wima sote, tuwe watoto wote wasimame, tuwe wima.
Let us all stand up, please.
Tuwe wima.
Let us all stand up.
Na karibu mchungaji wa kutuombea Mungu.
We are going to pray to God.
Mwambie Mungu tunamhitaji huyo mtu.
Tell God we need you, Lord.
Kama aliweza kuokoa Shadraka, Meshaki na Abednego.
As you saved Shadrach, Meshach, and Abednego,
Na walikuwa kwenye hii dunia yenye sisi tuko hemu.
if you took them out, where we are now, if you have saved them,
Kama aliwaokoa, na sisi tunahitaji msaada wake.
we also need your salvation, your help.
Amen.
Amen.
Karibu mchungaji kwa maombi.
Welcome, Pastor.
Funga macho mahali ulipo.
Just close your eyes where you are.
Funga macho mahali ulipo.
Just close your eyes where you are.